Dereva wake official Dida ni big boss, ni sweet lady, ni mfanyakazi mwenzangu, tuna enjoy. Tuna enjoy. Mna jipya gani? Hamna jipya ndo.
Jipya lipo.
Lipi? Haya, niambie.
Kinachoendelea baina yako na Vunja Bei.
Nimeshazungumza kwamba Ijumaa nina press ambayo nitawaita watu wote mje, tutaongea mambo mengi na kila kitu, lakini kwa kifupi ni kwamba mimi sijibishani na machawa. Mtu kama Aristote anamzalilisha Vunja Bei. Kwanza Vunja Bei anajizalilisha yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi sasa hivi nina hela, I want, yani nikitaka kunywa Hennessy, nanunua Hennessy yangu mimi mwenyewe mkononi kwangu, Hennessy nashika mkononi na kunywa na mke wangu tuna enjoy. Sasa yeye anachangia Hennessy na chawa Aristote, unachangia na chawa Aristote mwenyewe kama unavyomjua ananuka mdomo. Hata huwezi kuchangia na mtu ananuka mdomo kama Aristote. Chawa gani ananuka?
Kuna posti ilipostiwa na ukaenda kwa comment, ni issue ya kupelekana mahakamani. Nini hasa kimetokea?
Ya kuhusu nini?
Hiyo Vunja Bei inavyosemekana.
Kuhusu nini? Siwezi kumpeleka Vunja Bei mimi mahakamani.
Kupelekana mahakamani.
Mimi na Vunja Bei tuna conflict yetu, tuna tatizo letu mimi na yeye, nitalisema Ijumaa.
Okay, na tatizo ni kuhusu wewe kuweka bonde gari yako na kuhitaji pesa.
Wala kuhusu gari kwanza nishauza. Unajua haya mambo usizungumzie uongo. Gari mimi nimeshauza muda mrefu. Mimi na gari gani? Si niko natembeleaga gari ya Dida kila siku najiga mimi.
Umesema leo kwenye Insta, ulikuwa live ukasema kwamba ikitokea baba Vunja Bei na Hamisa wamepata mtoto basi watazaa Fred na Hamisa.
Yeah. Sijasema Vunja Bei na Hamisa. Sijasema, nimesema Vunja na Hamisa.
Fred na Hamisa Wakipata mtoto watazaa mbwa au mwehu.
Wakipata mimba watazaa mbwa au mwehu.
Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Vunja na Hamisa hao. Yes, Vunja na Hamisa.
Au kina nani hao?
Wataweza kuzaa mbwa au mwehu.
Okay.
Hawezi kupata mtoto ambaye ni timamu. Sisi watoto wa Kigoma bwana.
Na Hamisa ameposti akalalamika kwamba
Hata Hamisa amezungumzia yeye ndo Misa. Mimi nazungumzia Misa, labda Misa ya kwanza au ya pili au ya tatu.
Inasemekana umekatisha ile jina la Hamisa
Sasa ni imesemekana na nani? Kwa kifupi ni kwamba watazaa mbwa au mwehu.
nani hao?
Hebu bwana mnacho kwa.